Oh yes, mtazamaji wa Life Garage, sasa imefika ya Celebrate Me Now, and of course we celebrate kama umefanya kitu ambacho kinaonekana na tunakucelebrate kwa sababu hiyo kitu ambayo inabariki watu wengi sana. And today I'm celebrating this great man here. I'm telling you, yeye alikuwa mtoto wangu wa Sunday school nikafunza, na sasa yeye amekuwa mdosi wangu. He's the director of this show, Life Garage. He's none other than David Mwiti aka mwana wa Yese aka Mangwela, ndiye ambaye tunamcelebrate siku ya leo. Kwa hivyo twende tukaweze kuona Davie alizaliwa wapi, maisha yake iko namna gani, na itakuwa poa sana. That is it. Oh yes, karibu sana bro.
Asante sana.
Unajua watu wanakujua Davie lakini hawajui Davie ukweli. Davie alizaliwa tarehe ngapi na mwezi gani?
Davie alizaliwa tarehe 3 mwezi wa 5, 3rd May.
Wapi?
Nilizaliwa Baba Dogo.
Ati baba what?
Baba Dogo.
Baba dogo. Au mtu wa baba dogo ba. Unakaa mtu wa Kileleshwa.
Nilizaliwa Baba Dogo.
Ehe.
Nilizaliwa kwa hospitali yenye inaitwa yenye kuko Baba Dogo, sikumbuki jina, lakini huko ndo tulikuwa tunaishi tukiwa wadogo.
Oh. Huko ndio uliambiwa.
Huko ndo niliambiwa.
Ati ulizaliwa huko.
Nilizaliwa huko tukiwa tunaishi huko.
Aha, Davie ni seventh born, last born ama nini?
Davie ni first born of 3.
Three.
Yes.
Aha, how many boys, how many girls?
One boy, one girl. Tuko two boys, one girl.
Ah, wow, so that's nice mazi. So tunataka tujue primary ulienda wapi bwana?
Primary nilisomea shule nne.
Nne.
Nilisomea shule nne.
Ehe.
Ya kwanza ilikuwa inaitwa Happy Day.
Ehe.
Iko hapo opposite Roysambu Primary. Kuna ya pili sasa ilikuwa Kahawa West, inaitwa Rebi Peter.
Najua hiyo.
Ya tatu ilikuwa mahali inaitwa Ihororo, inaitwa Ihororo Academy.
What?
Iko side ya Nyeri.
Ah,
Ya nne na ya mwisho nilisomea side ya Nanyuki, mahali kunaitwa Narumoro.
Nanyuki. Na Rumoro.
Shule ilikuwa inaitwa Narumoro Primary.
Sasa niulize, hizo shule zote ukihamahama ilikuwa suspension unapewa ama X ulikuwa unapewa ama ilikuwa aje?
Sasa hizo shule zote unapata kurelocate, tukirelocate lazima nihame shule.
Ah. Wow. So nice. So tu primo ulienda hizo shule zenye umesema, alafu ukiwa primo your favorite subject ilikuwa gani?
Maths, mathematics.
Ah!
Nilikuwa penda mathematics.
KCPE ulipata ngapi?
KCPE nilikuwa na 329 marks.
Na hiyo math?
Math I think nilikuwa na 82.
Hey! Mtoto alikuwa wewe ni chopi bwana.
Math nilikuwa na 82.
Wow, your future is bright. Mimi pia nilikuwa napenda math venye nilikuwa niogopa. Aha, seko ukaenda wapi?
Nilienda shule inaitwa St Bonaventure Kaheti Boys, iko side ya Mukurweini.
Hiyo ni Murang'a County.
Ah, Nyeri, Nyeri, Nyeri.
Ah, kwa hivyo wewe na Nyeri mko hapo pamoja.
Tuko hapo pamoja.
Aha. Ukiwa hapo shule subject gani ambayo ulikuwa na haikuwa inakupenda?
Chemistry, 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 chemistry na geography ndo zenye sikuwa napenda.
Eh? Eh. Hizo ndio. Lakini still your favorite ilikuwa?
My favorite ilikuwa maths na business.
Ah, hesabu na pesa.
Yeah.
Ah, Yesu anakupenda. Kuna best yako na mkumkangule wa Raima ni mgani kwanza? Kuna best tu mmoja obvious huwezi msahau.
Alikuwa best friend yangu anaitwa Bernard. Yeah.
Sasa yeye mshakutana na yeye?
Hatujaipatana. Walihama, nilijaribu kumtrace sikumpata.
Ehe. Huyo mlikuwa na shule gani?
Tulikuwa shule inaitwa Happy Day.
Oh, hiyo Happy Day.
Yeah.
Haya. Hapo ukiwa high school. Kuna ule teacher. Teacher huyo mnamkumbuka mpaka leo. Alikuwa ni teacher mgani?
Anaitwa Mr. Keremi, alikuwa CU patron.
Mbona?
Namkumbuka kwa sababu alituongoza vizuri na pia alisupport CU yetu sana. Tuligrow tukiwa pamoja na yeye. Alitufundisha kuhusu fasting, prayer na pia giving. Sana sana giving. Alikuwa insist kuhusu giving na mimi ni witness kwa giving. So for example, obvious mtu amepatiwa pocket money.
So ukitumia pocket money yako, saa mi nilikuwa napeleka kwa church, natoa. So unapata like hiyo term yote nimetoa pesa yenye nilikuwa nayo, hiyo term yote unapata siwezi kosa time wasee wanakula snacks, siwezi kosa. Like mtu anajitolea anasema, "Davie, leo nimeamua nikubuyie," ananibuyia.
Wow.
Yeah.
Memorable moments ukiwa Sunday school.
Nikiwa Sunday school. Nikiwa Sunday school tulikuwa na Teacher Mihona. Yes, na alikuwa atufundisha vizuri. Actually tulikuwa na hizi charts zenye Teacher Mihona alikuwa anatufundisha nazo na mawimbo tunaimba. Ilinisaidia sana kwa CRE, especially kuna hii yenye nilikuwa napenda. Kaswiti Kamose ni zipi.
Hiyo inamaanisha nini?
Inamaanisha bibi ya Moses alikuwa Zipora. So like hiyo kitu inafanya msee tu akumbuke. So ukipata kwa exam umeulizwa who was the wife of Moses, unasema, so unaimba kwa wimbo alafu unajibu.
Mwambie kitu anakuwatch.
Teacher Mihona mahali uko, God bless you, Mungu akupeleke mbali. Umekuwa mtu wa maana sana kwa watoto hapa nje, especially mimi nilikuwa mmoja wao. Umetumentor kutoka tukiwa wadogo na tunashukuru sana. God bless you.
Wow. Tunapoendelea sasa, high school ukiwa high school kuna game ulikuwa unacheza?
Nilikuwa nacheza game.
Gani?
Nikiwa form 1 nilijoin rugby.
Yenyewe hiyo mwili yako bana. Hiyo mwili yako mazee, hiyo ni ya rugby.
Nilijoin rugby. So captain vile ali dislocate mguu niliogopa. Ikabidi nimechange nikaingia kwa basketball.
Game ya mababi.
Niliogopa. Hey!
Ya masofti. Wow, ukaingia bake.
Nikaingia basketball nikiwa form 2 sasa na form 3. Nikiwa form 4 sasa hatukuwa tuna participate juu exam.
Wow. Mliparticipate mpaka stages gani?
Tulifika county finals.
County finals.
Yeah.
Wow. That is so nice. Haya. Hapo memorable moments za high school ni gani?
Memorable moments for me, mi nitaongea in terms of Christianity, like tukiwa CU, the memorable moment yenye naweza kumbuka ni time ya weekend challenge. Nilikuwa napenda hiyo kitu sana. Kulikuwa na ministers from outside wanakuja wanatumentor vizuri. You meet with people from other schools, mna share your faith with each other. So I think that's a memorable moment.
Kuna ule msee funny sana high school mgani? Huyo mwenye huwezi sahau.
Come again.
Kuna msee ule alikuwa mfunny sana mwa high school. Unamkumbuka?
Namkumbuka.
Alikuwa anaitwa
Alikuwa aitwa Dennis Mwaneki.
Deno.
Dennis Mwaneki, that guy was funny.
Alikuwa anafanyanga.
Huyo msee hadi angesimama tu hivi, mnaanza tu kucheka.
Alikuwa anakaa aje?
Alikuwa tu funny. Jokes like ile word huwezi expect ikuwe joke. Yeye tu akiongea inakuwa tu joke.
Deno.
Dennis Mwaneki.
Mmoja kutana na yeye.
Tumepatana.
Baada ya kumfani ama aliacha?
Sahi kuna changes. Unajua obvious amegrow, so I think I'll change career pia. But tulikuwa tumemencourage aingie kwa comedy.
Akasemaje?
Akasema atafanya but alichange career.
Saini ama ali sahi?
Sijui sahii anafanya nini.
Aha. Wow. Haya, sasa ulipomaliza, maybe ukiwa mtoto mdogo, ulikuwa unatamani kufanya kazi gani?
Nimeishi kutamani kuwa manager na bado that dream nimeishikilia bado. I'll be a manager one day. I'll be my own boss pia. Yeah.
Nataka ujiandike.
Nijiandike. Yes.
So what was maybe manager wa which section? Maybe ukiwa high school ama ukiwa primo, kuna kale ka kitu ulikuwa unataka ukue. Maybe are you still chasing the same dream?
Okay, tulikuwa na hizi vitu zinaitwa clubs na nilikuwa kwa Peace Club. So we were maintaining the environment ikuwe na peace. Na nilikuwa chairman wa Peace Club for 2 years. Nikiwa form 2 na form 3.
Yeah.
Wow. Haya, tunapomaliza. So what is Davie up to? Baby, umeenda kole, una pursue nini?
Nimeenda college, nimesomea hapa Jewel, nimepursue journalism and media studies, na pia nilikuwa nimepursue course ingine ya gaming development, na sahii nataka kufanya business management.
Business management.
Yeah.
Au ndio ukuwe manager.
Ndo nikuwe manager.
Yeah, bana, hiyo dream iko valid.
Yeah.
Haya, sasa hii mambo, hii kazi yenyewe tunaona ukifanya hapo, una direct hapo kuwapatia ni kama inakaa ya ndege bana, cockpit. Hiyo passion ilitokea hapo, mlijipataje hapa?
So 2019 kuna mahali my dad alikuwa amenipeleka nisome kuhusu sound. Then kwa hiyo mixture yote kulikuwa sasa wanafundisha sound, production, camera work, hizo vitu zote. So nikakuwa attracted kwa hiyo kazi ya production, nikaipenda, na hapo sasa ndo passion yangu ya production ilianzia.
Wow, that is nice manze.
Yeah.
Sasa tuseme Davie, unajua kuwa mtoto wa pasi si jokes.
Yeah, si jokes.
PK ilikuwanga aje bwana? Being raised by a be in a past as kama mtoto wa pasi.
Yeah, being raised as a pastor's kids, siwezi sema ati ni rahisi. It's a good thing juu unaraisiwa na morals poa, but unapata like huku kwa community people expect huku kwa society people expect something from you.
Society.
Umeget? So unapata hadi vitu unafanya uko limited. Like mtu hadi anakuona kama wewe ni mlemavu, umeget? Anakuhurumia like kila saa, umeona? Na sasa hiyo mtu unaona, sasa hiyo mtu anajiweza.
Juu mtoto wa pasi. Ukienda swimo, kaya mtoto wa swimo maeka hii wanakuchekelea.
So unaona? So like hizo ndo challenges tu zenye msee hupitia like kwa society, like wasee hukubeba differently, like wanaona we kuna kitu huwezi fanya.
Wow, that's nice. So Davie ameoa, ameoleka, ako single, ako na mtu ama ikoje?
Davie bado hajaoa. Napursue kuoa.
Huu mwaka ama next year?
Najua sasa mi siwezi jua, ni Mungu anajua, so nangojea mapenzi ya Mungu ifanyike.
Haya, dem gani mwenye huwezi date?
Dem mwenye siwezi date, dem mwenye hapendi Mungu, dem mwenye hafuati morals za Biblia, na ningependa dem pia sipendi dem mwenye hayuko spiritual, ana ile ndasema aje, like hayuko spiritually strong.
Haya, mwenye unatamani na unataka akuwe mwenye apart from spirituality akuwe.
Okay, ningependa dem mwenye ako na ambitions, dem mwenye ataniambia, "Davie, tusitumie pesa kununua gari ama kununua vitu, to invest. To invest kwa hii biashara tupate pesa zingine." Yeah.
Wow, so nice. Haya, tukimalizia quick fire yetu hapo sasa. Favorite color ya Davie ni gani?
Red.
Hey! Wewe
Napenda color red kutoka nikuwe mdogo, color red.
Color red.
Yeah.
Hadi gari yako itakuwa color red.
Itakuwa color red.
Wow. Aha, chakula favorite.
My favorite food is rice, meat na minji.
Eh, minji minji. Aha, that's nice. Nimejua uko na kagari kadogo hapo chini lakini kuna ile dream car ile unatamani uko nayo.
Dodge Challenger, napenda muscle vehicles. Yes.
Utaki hizi vitu zingine zinakaa dudu. Ah, that's nice. Kuna msee anakuwatch pale anataka kumtia utumwa wako ile shule ulikuwa Nyeri, anatamani kufika penye umefika, unaweza mwambia aje?
Mi naweza mwambia life hapa sio mwisho. Like life has to continue hadi upitie challenges zinakaaje. Believe in God, trust in God, omba Mungu, kila kitu itakuwa fiti. Juu ukitembea na Mungu, Mungu huwa anakuongoza na anakufikishanga mbali sana hadi mahali wewe mwenyewe huwezi amini. Yeah.
Wow.
Na pia ningependa kuachia Bible verse waende wasome from the book of 2 Timothy chapter 2 verse 15.
Inasema nini?
Nasema ni kuhusu transformation, like Tusi transform tu ndo tu transform. Tu transform ndo tufurahishe Mungu, tusi transform ndo tufurahishe binadamu.
Niaje watu wangu, naitwa Anto. Mi nafanya kazi Mwangaza Inspiration. Mi ni director na I work as a sound technician here. Najua Davie ama Kanairo Mangwela. Hiyo ndio jina namjua. Mimi ukiniambia jina Davie siwezi mjua. Davie is a good guy and also yes, anapenda kukula actually. Ukiweza mpata hapa mausiku tukiwa naye tukitafuta mandazi, yeah, buda anadimbua. And also his usiwahi penda kupata naye on the wrong, of course lazima apenda kuwa kazi yake kwa perfect, usiwahi mkosea. And he's a good guy actually, tunampenda na tunamcelebrate leo. He's a good guy, he's a good person. Nimemjua, tulikuwa tunaenda naye high school, tulikuwa tunapelekwa na mzai wake hadi chuo. Yeah, I love him and he's my bro.
Salamu alaikum guys, Marsha hapa. Leo tuna celebrate Davie because ye anakuanga mtu mpoa, ye kuja on time, plus yeye pia sometimes yeye ni guide. For instance, nikiwa mgeni ye alikuwa anani guide, ananiambia huku niende kule. So yeah, Davie, we celebrate you not only today but also kila siku. So big up Davie, congratulations and to more years of happiness.
Kwa majina ni Odhiambo Michael Onditi. Nafanya kamera Mwangaza stroke Heo TV. Siku ya leo tuna celebrate David Mwiti ndani ya Life Garage na Miho. David Mwiti ni kijana mzuri sana na anapenda kukula mandazi. Hiyo najua vizuri, lakini saa ingine labda anafunga kidogo kidogo. Tunamshukuru sana, anafanya kazi mzuri directing, yani boss wetu ndani ya hii show ya Miho na Kenyanized. Tulikuwa na yeye Sunday school, tulikuwa tunafunzwa na Miho, ni mwalimu mzuri sana. Sasa tuko na ndevu, sisi ni watu wakubwa.
Naitwa Paul Christian Mwokozi wa maisha yangu. Nafanya kazi Mwangaza TV behind the scene kama technical department ya technical. Na celebrate David Mwiti, kijana ambaye kujituma na kijana ambaye ni humble. Kwa neema ya Mungu zile wakati tumefanya naye kazi behind the scene, mtu anapenda challenge, anapenda honor, kwa sababu honor kuna vitu lazima ndio attain ama ureceive, they can only be transferred by honor pia. So na respect the grace ambayo ina grow kwa maisha yake, ambayo anajua siri ya kuhonor na anapenda watu sana. Vitu nyingi hizo nyingi nitamtumia kwa WhatsApp. See you soon David, nakutumia message yote, ni list kubwa sana. Thank you.
So today celebrate Davie because first of all he's my blood brother. Tulizaliwa na yeye, we share the same mom. Alafu Davie yeye ni ndugu yangu mkubwa. Yeye ndugu yangu mkubwa. Alafu Davie kwanza anapenda Mungu. Ni mtu anapenda Mungu, ameokoka. Based on we come from a Christian family. Ameokoka kwanza, alafu Davie yeye mtu kwanza games, anapenda, he loves gaming. So most of the time kama niko job napata tu what keeps him busy ni games games. Alafu then yeah, anapenda pia magari hizi race cars, hizi gari ndogo ndogo za kurace. Yeah, that's why I celebrate Davie. He's my big brother, he mentors me, he's my protector na nichunganga kama ndugu yake mdogo, then he just gives me advice. Yeah.
Oh yes, oh yes. Mimi ni Davie ama ukipenda Director Davie ama Daudi mwana wa Yese. Hii ni Life Garage. Celebrate me now na Mihona Kenyanized.